Hivi wanaume nyie ni watu gani, mmeumbwaje ambao hamna hata moyo kidogo wa kibinadamu? Mbona kama mnafanya mambo ya kinyama, mambo ya kuumiza hivyo na wala hata hamjali, yani hata roho haiwaumi hata kidogo. Nyie ni binadamu wa kawaida kweli? Mnashangaza, yani mnashangaza na mnachosha serious tena. Mwanamke akiwapenda nyie mnawatesa. Basi asipokupenda ndo yani kinakuwa kisingizio. Mnataka nini? Mnataka nini tuwafanyie ili sasa mseme jamani sasa hapa tuko sawa? Mkipendwa mnaleta dharau kwamba yeye hawezi kuishi bila mimi. Nyie ni watu gani yani? Ulivyo na dharau yani hata kama siongei na wewe. Ndo wanaume lakini mlivyo hivyo hivyo.
Nuru, leo mtahisi kwamba sisi wanaume hatuwapendi, lakini mimi katika maisha yangu siwezi kumwamini mwanamke. Wewe yote unayozungumza usijipa matumaini kama katika moyo wangu nafurahi sana. Nisikilize Nuru, hakuna viumbe vya ajabu sana kama nyie watoto wa kike. Mwanamke mmoja huyo huyo mmoja anaweza kuwa na wanaume zaidi ya watatu. Utamkuta mwanaume ambaye anamlipia kikoba, utamkuta mwanaume ambaye anamnunulia vocha kila siku, utamkuta mwanaume ambaye yeye ni kwamba anamdanganya kila siku, yeye ana umeme kwao, matatizo kila kitu. Afu mwanaume ambaye anaishi naye ndani asimshirikishi kwa jambo lolote. Watu wamekaa mara ngapi humu ndani au niambie jambo lolote ambalo linaendelea katika maisha yako? Lakini nasikia tu kwa jirani, kwa jirani ndo nayasikia. Afu leo naongea maneno mengi kama hayo. Nisikilize. Nisikilize wewe na hao wanawake ambao wanasikiza. Sasa hivi wanaume wote wamebadilika. Kila siku tuna vikao vya wanaume kuhusu nyinyi wanawake. Na kunaga mwanaume ambaye anaweza kwenda kukaa foleni na kujipanga, ila nyinyi wanawake mmejaa kila sehemu. Buguruni, Manzese, wapi wapi wapi, mmejaa. Bado hata mtandaoni tena bado mnadanganyana. Unakuta mwanamke yeye amekaa muda wote tu ni kuchati na kuwa katika TikTok, kuwa kila sehemu. Kwa sababu gani? Nisingependa kuongea mengi. Haya machache tu yametosha.